Kuja kumtembelea ndugu yetu hapa, mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Mungu. Kama unavyoona, haya ndio mazingira ambayo anaishi. Mtumishi wa Mungu ameweza kumleta porini kabisa. Hapa ndipo hiyo nyumba anayoishi mtumishi. Hapa watu wako kidogo kabisa. Mjini watu wako tofauti. Mtumishi wa Mungu ambaye anafundisha watu aina zingine sana. Tunazidi kumwombea huyu mtumishi, ni nabii wa kweli, ameona vitu vinatokea, alitabiri kitu na tena anatabiri kwa neno la Mungu na vinatokea hivyo. Na watu imekuwa bahati mbaya, akitokea lakini wakati mwingine unaona anaongea naye hana filter, lakini mambo yake Karibu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ni mwema. Tumekutana na mtumishi wa Mungu hapa, mtumishi wa Mungu ninamheshimu sana kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Mtu mwingine wa kawaida ukitaka muelezee mambo haya itakuwa ni vigumu sana kwake kuelewa, lakini walio wa rohoni wanaelewa hiki ambacho anaweza kuongea. Angalia, hizi ni daftari ambazo amekuwa akiandika kila ujumbe ambao Mungu amekuwa akimpa. Na Mungu mara nyingi amekuwa akimtumia kama ambavyo alikuwa anamtumia Yeremia. Mara nyingi anakuwa Mungu anazungumza naye kwa ndoto, lakini pia anazungumza naye kwa njia ya ishara. Anaweza kukuonyesha wingu na akakupa na maana yake wingu lilivyokaa, alafu akakupa na tafsiri yake. Lakini pia anaweza kuona ndege anafanya kitu mahali na akakuelezea ndege huyu yupo hapa kwa maana gani na tafsiri yake ni nini. Yaani ni mtu ambaye amepewa uwezo mkubwa mno, yupo huku kabisa kijijini, ni porini sana. Kwa hiyo mimi nawashauri sana, kama una ndoto yako, kuna jambo hulielewi, huyu mtumishi ni mtaalamu, anatafsiri mpaka ndoto. Anaweza kutafsiria ndoto, mambo huyaelewi, huelewi. Ukimuona mtumishi huyu anakuelewesha mambo haya. Mimi nimebarikiwa sana, nimemfuata huku porini, nimekuwa na taarifa zake katika ulimwengu wa roho, nilikuwa nikisemeshwa, Mungu ananisemesha mara kadha wa kadha, nimtafute, na kweli nimemtafuta mpaka, yani jambo likiwa la Mungu ni la Mungu. Imefika wakati mpaka nimekutana naye huku porini mbali huku, na amenipa mambo mengi sana yanayonihusu mimi, na amenielezea vitu vingi sana vya kiulimwengu. Ana unabii unaohusiana na taifa, kimataifa, na kila akizungumza huo unabii, yale aliyowahi kutabiri mengi yameshatimia na mengi yanaendelea kutimia. Nikikwambia kuna kuku mmoja yule pale, mulika huko aone. Kuna yule kuku, sogea. Kuna yule kuku mdogo yule mwekundu, kuna kuku mdogo yule pale mwekundu yule. Yule kuku alitabiri juu ya nini ile ajali ya ndege ambayo imetokea juzi. Ile ajali ya ndege ya India ile. Kuku alisema alikuja kuchukuliwa, elezea. Kuna kuku huyu kuku alikuja kuchukuliwa na mwewe. Alipochukuliwa na mwewe akakimbizwa, alipofika sehemu kuna mibuyu kule, akadondoshwa huyu kuku. Alipodondoshwa akaenda kumuokota akiwa mzima, ila alipomwangalia vizuri akakuta na maalama ya kukwanguliwa na kucha za yule nini yule ndege yule. Sasa yeye akakaa chini akalitafsiri jambo hili, akaona kuna ajali itakuja kutokea ya ndege na kuna mtu mmoja atanusurika, kama ambavyo umeona yule kuku ambavyo alikaa na yale maalama kwenye maalama ya kucha yale ya ajali ya kuposwaposwa na yule mnyama ndege yule mwewe yule. Kwa hiyo hii ikawa ni ishara, na akaiandika ile siku, na kweli amekaa kidogo, ile ajali ya ndege ya India Lakini ukisubiria unashangaa kuona yale aliyokuambia yanakuja kutokea. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Yupo kwenye mazingira magumu, unaweza ukaguswa na hili ukatamani hata kumtembelea, kuja kufanya chochote, kusapoti huduma hii ya utumishi wake uonekane. Huyu ni dhahabu kwa taifa, ni kwa taifa na hata kwa kimataifa, kwa sababu mtumishi au nabii, mimi namuita nabii kwa sababu kazi ya kinabii. Kazi aliyopewa ni kazi ya mataifa, ya kitaifa na kimataifa. Anaweza kutusaidia kama taifa na anaweza kutusaidia kama mataifa. Mungu abariki sana.
Na labda unaweza ukajiuliza, mtumishi huyu wa Mungu anapatikana mkoa gani? Yuko mkoa wa Singida vijijini. Kuna kijiji kinaitwa Makanda, lakini wilaya ya Manyoni, porini kabisa, pembeni kidogo na mji na kijiji hicho cha Makanda porini. Ukifika tu Makanda, lakini pia ili kufika kiurahisi zaidi, kufikia kiurahisi zaidi, naweza tukakutajia namba za simu ambazo zitakurahisishia, ama mtu ambaye anaweza kukuleta mpaka hapa alipo anapopatikana mtumishi wa Mungu. Namba ya simu tumia 07 64 72 88 mwisho 10. Barikiwe sana na Mungu abariki. Njoni tusapoti watu kama hawa, njoni tuombee na kukaa karibu na watu kama hawa na kuwasikiliza watu kama hawa. Ameniambia mtumishi wa Mungu, tunayo miezi minne, miezi minne. Miezi minne itakuwa ni miezi michungu kwa dunia. Dunia au ni kitaifa. Duniani miezi minne kuanzia huwa 6, wa 7, wa 8 na wa 9. Hii miezi minne itakuwa ni miezi migumu kwa dunia, mambo ya ajabu ajabu ya kusikitisha, lakini pia itakumbukwa kama nilivyosema kwenye video ya kwanza, huyu ndio mtumishi ambaye alitabiri kwa habari ya ajali ya India iliyotokea ndege ya India. Huyu alitabiri na aliandika katika vitabu vyake, anavyo vitabu vile nilivyokuonyesha mara ya kwanza. Aliandika tarehe, aliandika ile siku, aliandika na alipewa unabii huu kwa njia ya ndege. Kuna ndege alikuja alikamata kuku kwenye eneo lake hapa. Alipokamata yule ndege ile mwewe, alipomfukuza yule mwewe, baadaye akaja akamdondosha yule kuku akiwa amejeruhiwa. Hii ni maana ya yule mtu ambaye alinusurika ile ndege ilipodondoka. Mtu aliyenusurika kwenye ile ajali alikuwa ni mtu huyu mmoja, na ni sawa na idadi ya yule kuku mmoja aliyekamatwa akajeruhiwa. Na yule kuku na yule mwewe hakufa, ila alijeruhiwa. Ndio sawa na ile maana ya yule mtu ambaye alidondoka kwenye ndege akiwa mzima, hakufa. Ndege iliua wengi, lakini yeye peke yake alipona. Hii ndio maana ya ile kuku. Alitabiri huyu mtumishi, lakini pia alitabiri, aliandika nayo tarehe ya gorofa la Dar es Salaam lililoangukaga lile, aliandika kwenye vitabu vyake. Ni mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwa taifa, anayo na mengine hatutayaongea kwa sababu leo hii dunia na karne tulionayo, na pia hata yeye mwenyewe kukuambia sema kuna baadhi ya vitu amezuiliwa na Mungu kwenye hii miezi minne, amezuiliwa asiandike tena wala asiongee tena. Na ndio maana tukajiuliza kwa nini ninasimama kumuongelea, kwa sababu yeye kama yeye ana ujumbe wa kuzuiliwa na Mungu. Amesema kwamba alipofikia yatosha, haruhusi kuandika, haruhusi kusema. Nimekaa tu nikimhoji hapa, amenipa kwa sehemu na hata ameniagiza nizungumze kwa sehemu, lakini si yote ambayo aliagizwa kuyasema. Amezungumza sana na wengine wakamchukulia ni mtu wa kawaida kawaida sana, wengine wakaona kama amepotea, lakini ni nabii. Nikikwambia kitu ni nabii, mimi ninaelewa. Umenifahamu au hujanijua leo mimi katika maeneo ya kuhubiri neno la Mungu unanifahamu, wengine mnanifahamu kutoka mitandaoni huko, lakini ninachokuambia hiki na kukuthibitishia, huyu bwana ameitwa na Mungu na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa vya tofauti mno, alafu hayupo kimaslahi. Hicho ndio kitu ambacho nimeshangaa kwake. Ametabiri mengi yatakuja kutokea kwenye hili taifa. Vita ya tatu ya dunia. Nilikuwa na ndoto niliyotoka nayo mjini.
Nilipokuja kumwambia, ameniambia hii amekuwa nayo hapo kabla. Vita ya tatu ana taarifa yake. Ile vita inayoendelea taifa la Israeli na kitakachokuja kutokea baadaye, ile ni mwanzo wa utungu, sawa na kitabu cha Danieli. Asema mambo hayo ni mwanzo wa utungu. Kuna jambo linakuja kutokea duniani, sio la kawaida. Kuna vita ya dunia imekaribia kwa mataifa yote ya East Africa na hata Ulaya, na ule ndio mwanzo wa utungu. Ile vita inaendelea ya Wayahudi kule Israeli na Irani kule, ile ni mwanzo, lakini vita inakuja. Mungu abariki sana. Karibu kumsupport mtu wa Mungu.
Siku ya leo mfano au kesho itakuwaje?
Naona mtumishi wa Mungu ana vitabu vyake, imani imekamilika kabisa. Na rozari, asali, unaona na ana imani. Hapa ndo nyumbani, rudi nyuma kidogo aone mazingira. Hii ndio hapa ndio nyumbani kwake. Mungu ni mwema. Hapa ndio nyumbani kwa mtumishi wa Mungu huyu mtumishi Vincent. Nimelikariri jina lake, hili jina nilipewaga kwenye ulimwengu wa roho, nilikuwa sijui, lakini nilipewa kwenye ulimwengu wa roho jina lake naitwa Vincent. Hii ndio nyumba yake na ni porini. Mliangalia kule mazingira waone katikati ya pori. Huyu mtu bila wito asingekubali kuja kukaa huku, lakini Mungu amemleta huku ili aje amsemeshe mambo makubwa. Kwa wale watu ambao wanaelewa huduma za kinabii wataelewa hiki ninachoongea. Wanaoelewa mambo ya kinabii wanaelewa hichi ambacho inaweza kuwa naongea. Nabii hakaagi sehemu yenye makelele makelele mengi. Nabii huwa hakai sehemu ambayo ina makelele makelele mengi. Kwa hiyo ni kama kina Elia. Kina Elia Mungu alipokuwa anawaita kina Isaya walikuwa ni watu wa milimani, mapori ndio wanakaa. Sasa haya ndio maisha ambayo mtu wa Mungu huyu ameitiwa na Mungu, ametengwa, ameletwa huku ili Mungu azungumze naye kwa upana zaidi. Karibia tu onyeshe mazingira. Naona hapa ndipo mahali mtumishi wa Mungu anapumzika. Naona hapa ndiyo sehemu mtumishi wa Mungu anapumzika hapa. Unaona hii ni fimbo alipewa na Mungu kama funguo. Hii alipewa na Mungu kama funguo. Sema kuelezee undani zaidi, anasema wakati anapewa hii ilikuwa ni msimu wa ile mvua ya mwisho mwisho. Anasema ni ile siku mvua ya mwisho mwisho inataka kuishiaishia mvua ya mwaka wa 2025. Kuna radi ilipigwa. Wale wataalamu mambo ya kiroho wanaelewa. Radi ilipigwa ikajichola muundo wa saba. Unaelewa eh? Huyu bwana alipewa mpaka hii fimbo hii. Alipewa ule uwezo akaenda kukata hii fimbo kama funguo. Na ile radi iliyopigwa ile, tafsiri yake nimekaa naye ameniambia ilikuwa ni maana ya fimbo ya Mungu itakuja kuchapa katika taifa la Tanzania. Siku sio nyingi, sema ni hata ulimwengu mzima, sio Tanzania peke yake. Yaani fimbo ya Mungu imekaribia, itatandika juu ya taifa. Ni maana ya ile radi iliyopigwa ikajichora saba, ni fimbo ya Mungu inakuja karibu, inakuja itapiga ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Na tutapigwa kwa sababu gani? Mwisho wa Mungu amesema tutapigwa kwa sababu ya maovu yanayoendelea duniani, si ndio? Tutapigwa kwa sababu ya maovu yale ambayo yanaendelea duniani kote leo. Kwa hiyo bado tunahitaji kufanya toba, sawa na kitabu cha Yona. Wale watu wa Ninawi kama wasingeweza, wangekataa sauti ya Yona, wangekataa mahubiri ya Yona, ile Ninawi ingeteketezwa kwa moto kama Sodoma na Gomora. Lakini heri yao watu wa Ninawi kwa sababu walisikia sauti ya Yona, walisikia maonyo ya Yona. Hiki ndio kitu kiliwafanya wanusurike. Hata sisi tukisikia sauti za watumishi wa Mungu kama hawa ambao Mungu amewapa maono makubwa, amewapa ufunuo mkubwa. Hebu angalia mazingira.
anayoishi. Ni mtu mwenye sauti akaagi mjini, ni mtu anayeishi na sauti ya Mungu, akaagi mahali ambapo ni changanyikeni, ametengwa aletwe huku ili Mungu apate kuzungumza naye mambo makuu haya. Lakini pia habari za mtu huyu sikuzisikia kutoka kwa watu labda wa huko duniani huku na kule. Hizi habari za mtu huyu nilianza kupewa nikiwa mjini. Nimeanza kuzungumza, Mungu ananisemesha kwa njia ya ndoto kwamba kuna mtu wake huku. Nilipokuja huku nimekuja kuuliza sana mpaka jina lake nimelipata kwa njia ya ndoto. Nimekuja kumtafuta nikaa napeleleza habari zake. Bahati nzuri na yeye Mungu akawa amezungumza naye. Jumapili moja nimemaliza ibada na shangaa, tamani nataka kwenda mahali nikaendelea na huduma. Naona ugeni, mtumishi anaingia, mtu wa Mungu anaingia. Naheshimu sana kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Ndio maana kila neno unaona nikiongea nataja mtumishi, kwa sababu nimehakikisha kilichoko ndani yake si kitu cha kawaida kawaida. Naogopa. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi naombeni ushirika wenu. Kama unaweza kuguswa na kusapoti kwa chochote kwa mtu wa Mungu huyu, hakika yako Mungu atakubariki. Ukipenda kumtembelea, anakukaribisha, njoo mtembelee. Anaweza kukusaidia kwa viwango vikubwa. Huenda unayo matatizo ambayo hujui chanzo cha matatizo yako, hujui ni nani atakayeweza kusaidia matatizo yako, lakini ukikutana na mtumishi wa Mungu huyu atakupa mafunuo mengi, atakupa maono mengi na atakuombea na hali yako itakaa sawa sawa. Mbarikiwe sana.